Hapa tupo International Airport ya Tanzania tukiwa na washindi wa Green Card Lottery ambao naweza kusema ndio wa kwanza kupewa visa toka Tanzania, kwa sababu wameshafanya interview yao na wanajiandaa kupanda ndege usiku huu kuingia Marekani. Jitambulishe mkuu wa kazi.
Kwa majina naitwa Rashid Abdalla Bakari, ni DV winner wa 2024 na nashukuru Mungu kupitia kaka yetu hapa tumefanikisha na leo tunaondoka, tunasafiri.
Uko na mtaalamu mwenyewe hapo.
Kabisa kabisa.
Eti mtaalamu vipi?
Poa.
Mbona umekuwa mpole sasa wakati unaenda Marekani afu unaweza kuwa mpole tena?
Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu tumepata hii nafasi ya kwenda Marekani. Kwa ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ilikuwa maneno ya ngapi kwa apply? Tuanze kwanza na huyu hapa kwanza. Wewe uli apply mara ngapi?
Mimi nimeapply mara ya kwanza mwaka jana ndo tumepata hilo wazo, lakini huyu alikuwa hataki, mimi ndo nikawa namconvince.
Ukamkokota.
Nikamsukuma sukuma.
Neema ilikuwa neema ya Mungu. Wakati mwingine Mungu anaweza akawa ana sababu fulani kwako, kwa anaweza akampitia mtu mwingine kufanikisha hilo wazo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana kiukweli.
Kabla ya kuomba ulikuwa unajua Green Card Lottery ni nini?
Nilikuwa nasikia sikia tu kwa mbali, kuna hivi kuna hivi, fursa ya mtu kuondoka kwenda nje, lakini sikuwa najua in detail kabisa. Lakini huyu akanishauri kwamba tuangalie angalie video zako zile, baadhi baada ya kuangalia angalia, basi tukapata nguvu tukaja tuka apply pale kwako mwaka jana.
Mwaka jana Oktoba.
Mwaka jana tuka apply na leo hii ndo kama hivyo tunaondoka.
Matokeo yalivyotoka na kugundua mmepata, mligunduaje gunduaje? Yani nani aliangalia wa kwanza kuangalia kujua kama mmepata?
Obviously ilikuwa usiku kama saa 6 nakumbuka alinipigia simu kwamba matokeo yametoka, tuangalie. Kaangalia mimi ilikuwa kama saa 6 usiku nakumbuka. Nikakuta nimekuwa winner. Na kipindi kile nakumbuka wewe ilikuwa YouTube channel yako watu wengi wako live. Kwa wengi busy.
Yeah.
Nikakutumia message kwenye ulitoa email na email yako, nikakutumia message kwamba na mimi miongoni mwa washindi kutoka Tanzania, ukasema ukija tutajadili zaidi.
Yeah. Okay. Unaenda kukaa jimbo gani?
Texas.
Kwa wababe wenyewe.
Kwa wababe huko.
Kitu gani ambacho una expect kwa maisha mapya ya Marekani?
Nacho expect kujifunza upya au sana sana kusoma, kufanya kazi na kuishi maisha ambayo yatakuwa tofauti.
Kupiga box kwanza.
Box litapigwa, lakini katika dream nyingine kubwa kubwa tutazifanya pia kama hizo kusoma, lakini box ndio najua litakuwa first.
Sasa Jennifer, unajua kusuka kwanza. Tuanzie kwanza hapo. So usichukulie poa. Kumbuka kwenda kusuka hizo nywele hizo utapigwa dola 150 200 ushangae.
Najua. Najua ila sio sana, ila najua.
Yaani hicho ni kitu cha msingi. Kupika.
Najua.
Haya. Utashangaa kule unanunua chapati dola 3, unaweza kusema unaweza kuconvert kwa hela za Kitanzania.
Najua kupika.
Hii shilingi 6,000 hii mimi sinunui chapati. Panakuwa patoshi. Haya, kitu kingine ambacho unawashauri watu ambao aidha wanaomba wanakosa au inakuwaje wanakata tamaa, wewe unatoa ushauri gani kwa watu ambao wanatakiwa waombe green card au wamekosa au kwa njia nyinginezo, unatoa ushauri gani?
Kikubwa kutokata tamaa, kwa sababu kuna mtu namjua, tulikuwa wote ubalozini, akawa anasema yeye ameomba hii mara ya 7 tangu 2016 huko anaomba.
Yeah.
Lakini mwaka jana na yeye Mungu kajalia amepata na anatarajia pia kuondoka.
Okay. Kwa hiyo vita bado ni mbichi. Kwa hiyo lazima mtu uombe, ujue linaweza katokea mbeleni ni lipi.
Kabisa kabisa.
Haya, kitu kingine ambacho huwa naambia watu au tunajaribu kuwashauri watu ni kwamba ni kuhakikisha kwamba unakuwa na information nyingi sana as possible, ili ukifika kule uwe na muda wa kufanya execution, yani kuanza kuimplement yale ambayo unakutana nayo kule. Katika vitu ambavyo wewe hata isipokuwa too much specific ambavyo umejipanga kwamba itakuwa ni priority yako, itakuwa ni vitu vipi? Great. Tuanze na nani? Tuanze na wewe.
Wina.
Baada ya kufika priority yangu sana ya kwanza, kama ulivyosema na kushauri siku zote kwamba mara nyingi mtu akifika mara ya kwanza lazima apige boxing. Hilo wote tunakubaliana nalo, lakini baadaye ukasema ukishazoea vingine vinakuja taratibu taratibu.
Yeah.
Kwa mfano kama hivyo, kama kubadilisha kazi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ikiwemo na kusoma na kuangalia aina gani ya maisha ambayo utaamua tena kuishi kwa kule kutokana na mfumo mpya ambao unaenda kukuta.
Yeah. Okay. Kwa Upande wako mtaalamu?
Mimi nitapiga box. Lakini priority yangu ni nitajitahidi nikasome, nataka nikaongeze elimu. Kwa sababu degree ninayoondoka nayo sidhani kama kule nitakuwa na nitai apply kama nitai apply, yani lazima nikapige box, lakini lazima nikasome sana.
Yeah.
Lazima nikasome.
Okay.
Nikimaliza kusoma nataka ni take more flights. Unajua maana nimeenda Turkey. Yaani nasumbua tu, maana umaskini umenisumbua.
Unanikumbusha ile ya Masanja kwamba alivyoenda Marekani mara ya kwanza, nakwambia kwamba nimeshakula ugali sana Afrika mpaka ngozi yangu inatoa nani harufu ya ugali. Kwa hiyo inabidi sasa nibadilishe nigonge baga.
Yaani tushaingia jeshi miaka 30 hiyo tumeingia jeshi. Sasa tunaenda kupumzika. Kwa hiyo tutasumbua sumbua kidogo.
Yeah. Una mpango ukija kama retirement, unataka kufanya retirement ndani ya Marekani au kurudi huku kibongo bongo?
Kwa kweli bwana, bora mtu uzeekee nyumbani.
Na bali nyumbani unamaanisha wapi? Kwa sababu kwa wengine nyumbani kwetu, si nilikuwa nauliza, nataka tu nijue unasema nyumbani ni wapi?
Tanzania. Tanzania kwa sababu unajua kule bwana ndo kama hivyo.
Wengine
Mtu akishazeeka akipelekwa kwenye ile makazi ya wao inakuwa ngumu mtu kuhudumiwa kwa sababu inakuwa anahudumiwa na watu baki. Lakini huku ushangaa mtoto atakusaidia, mjukuu nini. Kwa hiyo it's better mtu.
Kumbuka sasa watoto kuna kule kwamba sio kwamba ukija huku muwe mjukuu, sio kwamba atakuja naye Afrika, ilo ukumbuke.
Ya, lakini yani mimi hapa saizi let's assume navyoondoka saizi kurudi tena huku mi kibibi. Kusalimia tusalimiana live kwenye simu. Siji huku mimi. Maana ili joto.
Limesha kupiga vya kutosha.
Yani sijui kama hii rangi ni ya kwangu hii. Umaskini, ila ndio hivyo, tuombeane, Mungu atusaidie tuweze kufanikisha malengo na tuwaombee wengine ambao wanatamani na wao kupata chance kama hii, kwa sababu katika maisha kukata tamaa ni mwiko.
Yeah.
Unaona? Kukata tamaa ni mwiko. Kwa hiyo katika kuomba green card kuna watu wanaomba miaka 19 anapata 20, kuna mwingine anaomba hii hapa panapata, kuna mwingine anakaa miaka 5. Kwa hiyo kukata tamaa ni mwiko. Ndio hivyo.
Ndio.
Kwa
Ushauri wangu tu mkubwa ni kwamba utakapofika Marekani, kitu cha kwanza, sio kila unayekutana naye kwa sababu anatokea bara la Afrika lazima awe rafiki yako. Kuna ile tunajichanganya zaidi. Matokeo unashangaa, jamani nimemwamini huyo, tumetoka wote Afrika, motherland, amenidhulumu, amenidanganya. Kama vile vile Afrika au Tanzania. Sio kwamba kila Mtanzania ni rafiki yako. The same ukifika Marekani, wengi wanakuja kuumia. Akipewa tu ushauri na Mwafrika mwenzake, anaushukulia maanani. Kuna hujui kwamba huyu mtu anakuwa katika mazingira gani au inakuwaje. Na hasa unapokuja kama green card lottery winner, from day one umekuja kama green card holder. Sasa kuna makundi mawili ya immigrants. Kundi la kwanza kuna lile ambalo lilipata shida sana kufanikiwa Marekani, hataki upate shida tena, kwa atakupa good guidance, ambalo ni kundi la watu wachache. Kuna kundi lingine lilipata shida sana, linataka ukifika na wewe pale uanze kupiga msoto, uwaheshimu. Kwa hiyo mtu anaweza kukupeleka chaka wasikupe ushauri sahihi. Kwa hiyo ni kwamba ndio maana kuwa makini. Kwa kila anakupa ushauri usikurupuke kuimplement. Changanya za kwako kwanza. Hicho ni kitu ambacho nataka kuwakumbusha tu watu wakizingatie sana mnapokuja Marekani.
Sawa sawa.
Bwana, mimi nashukuru sana. Karibuni katika nchi na kuanza maisha mapya. Tuambie welcome home, si ndio hivyo? Kwenye interview kwanza, si mliambiwa welcome, mliambiwa welcome wapi eti?
Welcome America.
Kwa hiyo unaona sasa.
welcome to America.
Lakini interview ilikuwa ni ya kawaida, si ndio hivyo?
Yani tusiongopeane, haikuwa ngumu, ilikuwa kawaida. Maswali yalikuwa ni haya ya kawaida tu.
Yeah.
Kwa mfano kama mimi niliulizwa elimu yako, unajielezea tu kwamba kiwango gani cha elimu umefikia, na unaulizwa ukifika Marekani unaenda kufanya kazi gani, hapo unafanya nini labda. Kwa hiyo maswali wala hakuwa magumu, ni maswali rahisi sana ambayo kila mmoja anaweza kujibu.
Okay. Basi poa poa. Tukutane the other side duniani.
Thank you.
Mungu anasema nendeni duniani, hatukutane duniani sasa. Akusema nendeni Kyela jamani. Poa poa basi.
Oh, na kamati ya roho mbaya tu nayo.
Jamani, poa poa basi. Asanteni.